Haraka haraka ina baraka. Mimi siyaiba na siyakula kitu mami lo mbi yako ma.
Mbona kama unatafuna tafuna?
Mimi sio mimi ndio natafuna, ndomo ndio natafuna. Ni wasona. Ava bilebo ni kwa nasona. Ni nkavu sana umenikata ngulibo nkolobe nani? Wa kwake ataupati nani atautosha hivi.
Au una watu wengine kwenye koti lako hii?
No Stress TV.
E bana, unaambiwa siku ya tarehe 5 ambayo tulisubiri kwa hamu sana na ndio imekwenda kutimia leo tarehe 5 ni ile final ambayo tulikwenda kuiandaa ambayo itapigwa ya walaji bora. Kama unavyoona nasema maandalizi kama yote. Kuna energy pale, kuna maji ya uhai, kuna nanili kachumbale, roho nyingi, afu kuna nyama ya kitimoto na ndizi kwa mbali. Ase, hii hapa ni No Stress TV, ni kushauri faa kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa kwanza kuishi na sisi kwenye media janja hii. Na hii hapa ikumbukwe imesapotiwa na Mr. Park akishirikiana na Director Bilva. Ase, mashabiki wa Gatuso mupo? Tupo. Mashabiki wa Gatuso mupo? Tupo. Mashabiki wa Mama Zoo mupo? Tupo. Mupo? Tupo. Labda kabla sijawapa action nibonge kidogo na mashabiki. Kidogo, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa? Leo uko pande gani hapa?
Kwa Gatuso.
Kwa Gatuso. Okay. Labda unategemea kabisa Gatuso atashinda hapa.
Ndio.
Ushindi ni wa kwake eh?
Eh.
Unamuhusu. Okay. Dogo, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Kati ya hao wawili nani mkali?
Gatuso.
Gatuso ndo anaweza.
Ndio.
Okay. E bane, naenda kwa shabiki wa Mama Zoo. Mambo vipi?
Poa.
Una hakika mtu wako atashinda?
Ndio.
Atashinda?
Atashinda.
Hata kuangusha.
Hata Hataniangusha.
Na wewe unasemaje? Hata kuangusha.
Eh.
Unakubali sana.
Eh.
Mama Zoo. Kuna shabiki yako hapa anasema kwamba ukishinda usimsahau. Unampa zawadi gani shabiki kama shabiki?
Kwa zawadi ambayo nitampa hapa, nitampa rowe. Nampatia na mwanamke ampikie siku hizo.
Siku mbili.
Eh.
Ah, sio.
Ndio.
Wewe unakwenda kutoa action kushauri ka tension sasa. Na mili yako janja hii. Na hesabu 1 hadi 3. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Na hesabu 1 hadi 3. Gatuso, mbona kama unaibaiba hapa ndugu yangu?
Baba, Haraka haraka ina baraka. Mimi siyaiba na siyakula kitu mami lo mbi yako ma.
Mbona kama unatafuna tafuna?
Mimi sio mimi ndio natafuna, ndomo ndio natafuna.
Nikiangalia kwa mbali Mama Zoo naye kama anadokoa dokoa hivi. Hizi tabia yaani umezianza toka lini?
Nilikuwa sikia chumvi kama sijakula kitu. Nilikuwa sikia chumvi kama imekoza.
Kwenye mdomo kama kuna kitu hapa.
Hapana, ni ulimi, ulimi ni mzito.
Ulimi?
Ulimi ni mzito.
Gatuso, naomba arudilie hili neno. Sema energy.
Eh?
Sema energy.
Energy nini tena?
Energy.
Energy.
Mama Zoo, naomba sema energy.
Energy.
Mama Zoo amesoma. Uko ili ni Gatuso naona kama lilikuwa linatoroka shuleni.
Mimi nimesoma baba.
Ase Gatuso, naomba uchukue roho. Mama Zoo, ngoja kula. Usije kumpiga jamaa bao hapa.
Nipigi mimi. Ni wasona. Ava bilebo ni kwa nasona.
1 2 3.
Ngoja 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 ngoja. Na hesabu 1.
Mimi ni mbaya zaidi.
1 2 3, twende. Mashabiki kwa mbali wakishuhudia mchezo. Tuko kwenye uwanja wa Mkapa, uwanja wa timu ya Young Boys ambapo unapigwa mwingi sana. Tunaona mashambulizi ni makali. Gatuso! Gatuso! Gatuso anapiga mwingi sana. Gatuso anapiga mwingi sana. Mashabiki mupo? Naona mashambulizi ni hatari sana. Gatuso! Gatuso katupia ndani. Mama Zoo, tunazidi kuona mashambulizi yanakuwa ni madogo sana. Mama Zoo na mpira. Mama Zoo na mpira. Unapigwa 4G.
Hakuna mambo. Mpira upo.
Naona Gatuso.
Wanakuambia kunguru, ukimbia hapo kwa kunguru uchoka sana. Utembeaji wa kunguru mpole sana. We mwache tu.
Naona dada yangu Piskali hapo akiwa na enjoy na ndizi kwa mbali. Lakini Gatuso anashushia na maji kwa mbali huku Mama Zoo
Ile tonge hiyo.
Sio nzuri.
Ni nkavu sana umenikata ngulibo nkolobe nani?
Aise Gatuso ananipa raha hadi refari. Tunaona mashambulizi yamekuwa kama sawa sawa hivi. Afu Mamazu kama na Gatuso amekosa mshale wa goli. Gatuso amepata kona ya pili. Anatupa uchafu kwa mbali. Mamazu anatupa uchafu wake wa kwanza, tutahesabu hapa ise. Anachukua wa pili. Labda nibonge kidogo na dadangu hapa, labda sister, unaona kwa hizi timu mbili ya wapi ambayo ina mashambulizi makali sana?
Upande wao kuna mashambulizi makali sana kabisa.
Yaani hapa ni kama Yanga Africans ikipigana na TP Mazembe.
Abana ni mando Mazembe no wali.
Nani anaibuka mshindi siku ya leo? Hii hapa inaitwa No Stress TV Cup. Na maanisha kwamba mashindano haya yamedhaminiwa na No Stress TV. Na we kama mtazamaji, we kama shabiki wa comedy hapa nyumbani, ili wa kwanza kupata update zote, tembelea kwa TV yetu kwa platform ya YouTube, andika No Stress TV au fanya kusubscribe, kisha like na comment, utapata matukio kama haya mengi sana. Sio mwingine kwa mitambo ya kamera ni malaya fulani hivi. E bana, kwenye mic ni mwingine wananiita siku hizi Master MB au niite Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananiitaga John Uni, wanangu wa channel wananiitaga Zenshen kutoka Zen Family. Gatuso anazidi kupiga mwingi. Ase naomba radhi kidogo nimtengenezee huyu jamaa, maana naona kama kofia inamsumbua kwa mbali. Ukiweka hivi itakuwa ni unyanyi ndo sana. Swaga boy. Mbona umekuwa kimya sana mzee?
Acha nile baba. Le anile buni buni.
Okay. Na kiredio chake kikiwa down hapa.
Redio tena ya.
Radio haina haki ya kula.
Haina haki.
Inachajiwa tu. Una uhakika ugali utamaliza huo?
Hakuna ugali, ongezeni.
Kweli kabisa. Gatuso anakuambia kwamba ugali ni mdogo, na niseme tu management iko fiti. Maana tutaongeza kitu muda si mrefu hapa. Mashabiki wa Mamazu mupo? Mashabiki wa Gatuso mupo? Ni hatari, labda nibonge kidogo na J4G. E bana, mambo vipi?
Safi.
Salama kabisa.
Kabisa.
Na umekuja kushuhudia game siku ya leo.
Nakuja kushuhudia game.
Labda Unaona nani mshindi siku ya leo hapa?
Wote wako ngoma draw kwa sababu hapa nikiangalia mkononi ana bao la mwisho la penalty ya pili. Ule naye ana bao la mwisho kwenye penalty ya pili. Bado tunaangalia game bado ipo draw.
Labda kati ya Mamazu na Mr. Gatuso Anyanga, nani ambaye anafaa kuitwa TP Mazembe na Yanga anafaa kuitwa nani?
Labda niseme hapa kuna Simba na Yanga upinzani wao, kwa sababu unaona hapa kuna watu ambao wana vibe kubwa sana. Ukiangalia Mazu ameingia kwenye penalty ya tatu, unaona, na mwenzake bado ametulia, anaenda kupata kwanza wanaitaga Break.
break ya maji. Okay.
Drink water.
Yeah, drink.
Anakwenda ku drink water. So hii hapo ni namna gani unaweza kusema anajiandaa penalty ya tatu aweze kuipiga vizuri. Lakini ukiangalia penalty za Gatuso ziko na opportunity nyingi sana, unaonyesha anakusha tonge kubwa, yani penalty nzima anatia mkononi. Tofauti na mwenzake penalty yake anakuwa anaipiga taratibu na inakwenda. Lakini mpaka sasa hivi bado tunaona ni 3-3. Labda tusubirie tuone mchezo utakaendelea, afu tutakuja kujua kipi cha kufanya. Na tukiangalia wapo sawa wote kwa sababu wote washafungua maji. Lakini
Gatuso, Gatuso, Gatuso.
Umeona hiyo hapo ni ambayo inakuwa inasababisha mashabiki wanakuwa na vibe kubwa kwa sababu ya zile penalty anakuwa anapiga penalty mbali sana. Unaona?
Lakini anapiga mishuti kama ile ya Kibdi.
Ya mashuti kama ya Kibdi, lakini ukiangalia pena za Mamazu ni pena za kisasa zaidi, hazina pressure kubwa sana, hazina wasiwasi, lakini anakwenda. Ni wale watu ambao wanakuwa watumia mpira kwa akili. Mashambulizi madogo anajua jinsi gani ya kupata goli.
Anashambulia afu anazuia.
Ehe. Lakini ukimwangalia Gatuso ni mchezaji wa zamani sana. Ana zile pigo za zamani za kushambulia sana, mwisho wa siku anakuja kuchoka mapema. Kwa hiyo kama ushauri ningemwambia tu ashambulie vizuri na akili, asije akachoka.
Sichoki. Sichoki. Usiseme hapo yabu chonganisha hapo. Sichoki. Kwa taarifa yako. Niko ngenge.
Gatuso naona anapiga shuti kama za Kibu Dennis.
Mimi mzize bana.
Mimi ni mzi.
Mimi sipigi shuti kama za Kibu Dennis. Niko napiga shuti kama za Osman Aziz Ki.
Osman Aziz Ki. Hivi hapa Tanzania unaikubali timu gani?
Mimi nikubali Yefu.
Yefu. Kwani hujaiona Simba na Yanga?
Yanga. Si mimi ndio Yanga.
Wewe ndo Yanga. Ko Mama Zu ni Simba pale. Mama Zu, tuambie TZ unaikubali timu gani? Timu gani?
Yanga.
Yanga. Kwa nini nyote ni wana Yanga?
Mimi Yanga.
Mimi nyote wachumba tu mnalalia majani.
Mimi ni Simba.
Wewe?
Mazembe.
Sasa huyu mbaba eleweki huyu. Au ndo minyama imekuchanganya siku ya leo? Mashambulizi ni hatari kwa Gatuso Anyanga. Kama unavyoona amepata mkwaju wa pena anakwenda kutendea haki. Huku Mama Zu akiwa anajiandaa kulinda goli. Nani anamalizia hapo?
Mimi bana,
Nani anamalizia?
Lakini shida, kumaliza kisio shida, lakini tunaangalia kwa itapokeaje.
You know, salama yake imekanga. Wana mimi na eyo salama yake.
Hey. Unaambiwa siku ya leo mtoto tumwi dukani.
Nami na so. Nami na make na so.
Mtoto tumwi dukani ni siku nyingine tofauti na siku ulizozizoea. Kama unavyoona huku bimdada Aline akiwa ana enjoy na ndizi kwa mbali. Lakini faida nyingi sana kwa Mr. Gatuso pamoja na Mama Zu. Naona Mama Zu amekuwa mzembe kama sijui kama anafikiria kitu gani hapo.
Hapa ngoma baba inapoelekea. Baba, hata ingekuwa ni wewe ungekuwa kwa hii hali. Huyu jamaa anajiuliza anakulaje kulaje. Ningepeleka spidi ndogo. Lakini wapi?
Hapa mechi hailali kiporo.
Haikuna kulala macho kuporo, lakini sasa kulala kuporo kwenye kiporo kwenyewe hali inakuwa ngumu.
Kwa lipi labda?
Mwanangu spidi haitulii.
Ko anakupelekea moto sana.
Mwanangu hiyo tu la mpaka wenu vipi?
Ufunga be an. Ufunga be anwa. Nashika na la kabilombo. Okwera
Ko umeaga hadi nyumbani kabisa na kwenda kazini.
Kula.
Na kwenda kuchukua kombe.
Na kuja kazini kula.
Labda ungewaambia kitu gani mabosi wa No Stress TV?
Waongeze vyakula, hapa hakuna vyakula. Ningependa hapa chakula cha mwisho mimi kumalizia nacho. Baniletee chopstick nishushie naye. Nani chopstick? Baniletee bule chopstick sasa nifagilie nebo moyo. Nini? Chopstick hii kwanza.
Asa oh. Gatuso bara na vituko huyu mbaba wewe. Aise
Hapo.
Mama Zu, mbona kama unakaribia kusarenda hivi?
Au mchezo huu. Unaomba hasira. Sasa mimi hasira nimeacha kunyumba. Tunapoelekea
Ni pabaya.
mtabeba mtu hospitali. Najipenda mimi. Mimi tu nimempa huyu mwanamke mbebe tu.
Umeamua kusarenda kweli?
Baba, tunapoelekea. Unajua sasa nisikia kizunguzungu. Unajua hivyo?
Labda ungewaambia kitu gani mabosi na mashabiki wa No Stress TV ambao wametufanyia kitu kama na hiki?
Mabosi kama wameniweza. Mimi nimesarenda, mwambie tu apunguze spidi. Punguza spidi.
Labda ni challenge gani ambayo unaweza kuitendea kitu tofauti na challenge Ah, kumbe bado upo.
Acha niendelee.
Mashambulizi ni yale yale, mtoto tume dukani kwa Mkapa siku ya leo. Na hapa ni No Stress TV. Ududu na unyama ni mwingi sana. Hehe.
Nyama ya tefu imechoka.
Okolo elwa leke nwikya.
Ugali utarudi mdomoni.
Wa kwake ataupaki nani atautosha hivi.
Mwanangu, mbona unakula sana lakini tumbo halichomoki?
Aliwezi chomoza, najua gisi niko nashika na haraka.
Ah, au una watu wengine kwenye koti lako hili?
Hakuna.
Mashabiki mupo? Unasemaje Mama Zu?
Huyu dada. Nyingine mashine.
Kwani
Bora roe kuliko ndizi. Lakini shangaa mwenzako roe ndizi anapiga hivi ndizi 12 ameshakula kumebaki mbili. Yaani 10 ashakula kumebaki mbili.
Eti Sister Aline.
Anasema uongo, anadanganya.
Hivi na vitoma mwana.
Le ano le mkia. Ah.